Vyama vya mpira wa miguu vya wilaya mkoani Singida vimetakiwa kusimamia sera ya michezo ya kuendeleza mashindano mbalimbali katika maeneo yao ili kusimamia na kukuza vipaji kwa vijana katika maeneo hayo, huko msisitizo ukiwa katika soka la wanawake. Afisa michezo wa mkoa wa Singida Amani Mwaipaja akizungumza katika mkutano mkuu wa chama cha soka mkoa wa Singida SIREFA ambao umefanyika leo Desemba 31 katika chuo cha maendeleo ya wananchi FDC, amesema uanzishwaji na usimamizi wa michezo katika maeneo husika utaleta chachu katika maeneo hayo, huku mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake mkoa wa Singida Yagi Kiaratu akitilia mkazo suala hilo.
Tuweke nguvu upande wa vyama vya wilaya. Tunazo shughuli nyingi ambazo nafikiri tunaweza tukazifanya, kwa sababu wilaya zetu zimekuwa na maeneo ya kijiografia tofauti tofauti. Muda mwingine kuorganize event msimu wote tunashindwa, kwamba mwingine unakuta yuko mbali, wengine wako mbali. Lakini pia tuna maeneo ambayo tunaweza tukaanzia. Mfano ndugu zangu wa Iramba, tuna maeneo kama ya Kiomboi, tuna maeneo kama ya Shelui, tuna maeneo kama ya Ulemo na baadhi ya maeneo mengine ambayo tunaweza tukaanzisha ligi katika maeneo yale ili tuone namna gani tunaweza tukapata timu ambazo zitakuja zicheze ligi ya wilaya.
Mambo haya sasa yashuke kwenye wilaya, vyama vya mpira viwashike vyama shirikishi ili kila mtu atekeleze majukumu yake. Nyinyi ndio walezi, mwashike wale vyama shirikishi. Kila mtu akitekeleza majukumu yake, sasa nyinyi inakuwa kazi rahisi kusonga mbele. Kama mkoa umeweza, na wilaya pia zitaweza.
Mgeni rasmi katika mkutano huo wa SIREFA ambaye ni mjumbe wa kamati tendaji ya TFF kanda ya Kati Mohemed Aden ameahidi kuwawezesha mafunzo makocha mkoani hapa kwa ngazi ya awali na kutoa wito kwa walimu wa shule za msingi kujitokeza kushiriki kozi hiyo, huku mwenyekiti wa SIREFA Hamisi Kitila akivitaka vyama kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki mashindano mbalimbali pamoja na mikakati yao ya kuendeleza michezo.
Lakini kwa kuanzia tutaleta grassroots ambao ndio mfumo wa sasa hivi, nadhani equivalent na preliminary, na iahidi kutaleta Singida kwa gharama zangu mimi mwenyewe nitaleta grassroots ili tuweze kutengeneza vijana. Naomba walimu wajitokeze wengi sana, walimu hasa walimu wa shule, walimu wa shule za msingi ni muhimu sana, ili waende kutusaidia watoto wetu kwenye UMITASHUMTA na UMISETA. Kule vipaji vingi vinapotea kule. Grassroots wanafundisha jinsi ya kumtengeneza mtoto.
SIREFA imeendelea kusimamia mashindano yote ya kikanuni na yasiyo ya kikanuni, lengo ikiwa ni kuibua na kuendeleza vipaji vya mpira wa miguu Singida na Tanzania kwa ujumla wake. Kwa kushirikiana na afisa mchezo wa mkoa, tunatarajia kutoa barua juu ya usimamizi na uendeshaji wa mashindano yaliyo rasmi na yasiyo rasmi, ili tuwe tunapata taarifa ya mashindano hayo. Tulipozungumza na ndugu yetu afisa mchezo wa mkoa, kuna mashindano yanaendeshwa maeneo tofauti tofauti, lakini vyama vya wilaya havina taarifa wala vyama vya mikoa. Kwa hiyo tukakubaliana kuwa tutakuwa na watu, kwa maana wale wajumbe wa kamati ya mashindano kwenye kila eneo ambalo mpira unachezwa, ili wale wajumbe sasa wao wanatupa taarifa juu ya activities zozote zinazofanyika za michezo kwenye maeneo yao.
Na hizi sasa labda sekretari iangalie kiingilio 300,000 kwa timu zetu hizi ambazo mara nyingi hazina wadhamini. Ni vijana tu wanajiunganisha wanakuja kucheza mkoa. Kumwambia tafuta 300,000 aje ligi ya mkoa, ametoka kucheza ligi ya wilaya ni ngumu. Lakini pia zile ada tunazowapa sisi kwa kiingilio cha mwaka sasa cha timu za wilaya mara nyingi ni chini ya laki. Mwaka huu nijitahidi kwenda kwenye laki, nimepata shida sana kupata timu nyingi. Hata akitoka laki kumwambia 300,000 ni kama inaenda kuwa kubwa sana. Kwa hiyo nione basi kama tunaweza tukaboresha nini ligi ya mkoa isitegemee sana ada za timu. Tuone jinsi ya kupata, jinsi ya kuendesha, lakini tuwapunguzie wale watoto ada ya kuja kushiriki ligi ya mkoa.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.